Ni furaha moyoni mwangu kukutana nawe popote pale unaponitegea sikio, msikilizaji mpenzi, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati ya makala haya Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi maalum toka shirika liitwalo La Benevolencija yanayozungumzia kuhusu maisha ya pamoja kwa amani na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu, hususan magharibi mwa Rwanda na Burundi pamoja na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Juma hili, mpendwa msikilizaji, tutagusia mada mpya: kufunguliwa tena kwa mipaka kati ya DRC na Rwanda. Nini laweza kufanyika ili kufufua uchumi katika kanda la maziwa makuu? Pia tutaelewa inakuwa na matokeo gani ya kijamii na kiuchumi kati ya wakaaji.
Wapendwa wasikilizaji, hamjambo tena na karibu kusikiliza kipindi chako kipendelevu Maoni Yako. Kwa zaidi ya miezi 10 nchi za eneo la maziwa makuu zimefunga mipaka yao ili kupunguza kusambazwa kwa janga la coronavirus. Kufungwa kulihuzunisha wakaaji wengi na hata na miungano nyingi za shirika la raia kwa utazamo wa uhusiano ambao unakuwa kati ya wakaaji wa nchi hizo na raia wa majimbo haya. Bila shaka matokeo ya hali hii yalikuwa zaidi ya usafi na sekta zote ziliweza kuguswa. Lakini katika wiki chache sasa tumekuwa tukiongea kwa uwazi zaidi kuhusu ufufuaji wa uchumi wa hizo nchi ama redynamisation de l'économie régionale. CIRGL kwa upande wake imeonekana makubaliano ya kuweza kufungua mipaka kati ya Rwanda na DRC angalawa kwa wafanyabiashara katika ngazi ya kisiasa ambayo yameanza kusonga. Uchumi lazima ugeuke na uendelee, kama vile alivyojulisha gavana au liwali wa Kivu ya Kaskazini ambaye alisema kuunga mkono shughuli za kiuchumi. Alafu PFCGL, mradi wa uwezeshaji wa biashara katika eneo la maziwa makuu, kwa upande wake una mpango wa kuanzisha kazi ya majengo kunako mipaka ili kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo wa mipakani. Kutokana tu na kufunguliwa tena kwa mipaka, mashirika fulani fulani ya kimataifa na za ulimwenguni zinafikiria kuunda miradi mbalimbali na kuendeshwa ambazo tayari zimeanzishwa ili kuwapa wakaaji matumaini ya kuwa na kesho bora kuliko jana.
Katika kipindi hiki tutachunguza mipango inayochukuliwa katika nchi za maziwa makuu ili wakaaji watumaini kwamba maisha yanarudi katika hali ya kawaida ijapokuwa kuwepo kwa janga la coronavirus kati ya nchi hizo mbili. Je, ni miradi gani ya sasa inayokuwa kati ya nchi hizo tatu zitakazofufua uchumi wa nchi hizo na ni mabadiliko gani yanayoleta ili kuboresha hali ya wakaaji? Je, kuna hatari gani za kijamii na kiuchumi ambazo zinaweza kutambuliwa kati ya raia tangu kufunguliwa kwa mipaka kati ya DRC na Rwanda? Ni mikakati au strateji gani ya kuchukuliwa ili maamuzi haya ya nchi hizi mbili, yaani Rwanda na DRC, yasisababishe kufungwa mpya kwa mipaka ikiwa kunaonekana kuzuka kwa kesi nyingine za coronavirus? Je, ni kila mtu anayeweza kuvuka au kuna watu fulani ambao wanaruhusiwa? Masuala haya na mengineyo yatakujia katika kipindi hiki. Walikwa wetu ni Bwana Efrem Akilimali akiwa chef de travaux kunako chuo kikuu UOB mjini Bukavu, pia mtafiti. Tunakuwa pia naye Bi Marie Jeanne Zialirwa, waziri jimboni anayehusika na mambo ya uchumi, Bwana Placide Zilamba, memba wa shirika la raia jimboni Kivu Kaskazini. Pia tutakuwa naye Bibi Emerance akiwa kiongozi wa shirika la raia katika district ya Rusizi huko Rwanda.
Ndugu msikilizaji, masuala haya na mengineyo yatapata majibu katika makala haya. Tunakuwa tukikuomba kutoka kando na redio yako na uongeze pia sauti kwa redio yako kwa faida ya jirani asiye na redio pokezi. Ikiwa una maoni ama pendekezo, msikilizaji wetu, unaweza kuchangia kupitia kipindi hiki kupitia njia zifuatazo. Ya kwanza ni kupitia njia ya mawasiliano ya simu kwenye namba yetu 0975 48 42 42, 0975 48 42 42. Unaweza pia kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Kole Salima toka Bukavu na mimi Gilani Kavira toka mji wa Goma tunakuendeshea kipindi hiki.
Wache tufungue kipindi na jimbo la Kivu Kusini iliyoko mpakani na Rwanda na Burundi, kati ya mji wa Bukavu na Kamembe, Kamanyola na Bugarama na Cibitoke na mwishowe huko Kalehe na Karongi. Katika eneo hizo zote kufunguliwa kwa mipaka kulipokelewa kwa furaha kubwa na wakaaji ambao kwa muda mrefu walikabiliwa na shida nyingi katika kiwango cha kijamii na katika kiwango cha uchumi, hali ambayo inaweza kuinuliwa ikiwa mataifa hayaamui tu kufungua mipaka, lakini pia kuinua uchumi wa nchi zao kama ilivyohakikishwa na Bwana Efrem Akilimali Ndatabaye, chef de travaux kunako chuo kikuu cha UOB mjini Bukavu na pia mtafiti. Kwake mradi hizi ambazo tayari zimeanza zinapaswa kugharamiwa ili kuruhusu wataalam kufanya kazi na kutafuta suluhisho za kudumu na ambazo zitasaidia manchi kusonga mbele. Uwezekaji huu utahitajika ili kuanzisha upya uchumi katika nchi za maziwa makuu ambao umeguswa sana na shida hii na kusababisha matokeo mabaya kwa wakaaji.
Conséquence ya kwanza ni kusema unaona transport hakuna. Ile wakati yote ya COVID transport ilikuwa perturbe entre ile ma trois pays. Or sa transport iko perturbe ni kusema utumiaji unapunguka, asa consommation kishapunguka inakuwa na marépercussions ku revenu ya inchi. Ile ni conséquence ya kwanza. Conséquence ya pili ni kusema hivi transport ilikuwa perturbe, ba patron benye magari benye maavion hawakupata pato, pato ilipunguka na saa pato inapunguka vile balilicencier batu bafanyakazi balisouffrir sana, balisumbuka. L'État nayo ilisumbuka juko mataxes zilipashwa prélever ku ma entreprise za transport, mais avec ile fermeture ya mafrontière hakukuwa mouvement ya watu, hakukuwa mouvement ya bitu, hakukuwa mouvement yoyote ile kabisa ikapunguza pato ya gouvernement ya magouvernement, mataxes maimpôts zikapunguka. Ingine ni kusema kulikuwa rareté ya mabiens ku marché, bitu sa vile matomate, bitu sawa vile maziwa, ile yote yenye tuna importe habikutembea na isi habikutembea, bei yabyo surtout Bukavu ilipanda, na sa bei inapanda nayo pouvoir d'achat ya batumiaji, uwezo ya batumiaji ya kuuza inapunguka. Ingine ni kusema demande ya carburant ilipunguka ile wakati ya fermeture ya mafrontière, bajuu ile magari yote yenye nafaa ma transaction entre Bukavu, Burundi, Kigali hata na Kampala, ile magari yote ilikuwa ku dépôt, haikuwa inatembea hivi, haikuwa inatembea. Oh, demande ya carburant ikapunguka, na carburant ni régulateur ya économie. Sa carburant haiuziwe, ni kusema économie iko paralysée, na pato ya l'État nayo ilipunguka kufuatana na ile kupungukiwa na demande ya carburant. Ingine ni kusema sama frontières zinafunguliwa, batu banapita na sa batu banapita banalipa, batu na bitu binalipa, kama bitu banaimporte ifo banabidéclarer en douane, batu ba étranger banapashwa lipa mavisa. Alors ile mabitu yote ikuwa vraiment possible, ikuwa manque à gagner ku économie ya ile mapays zote tatu.
Na kutokana na kufungwa kwa mipaka, tatizo gani ndizo zilikumba serikali ya Kongo na wakaaji?
Ndio kuko hii période ya COVID iliimpose gouvernement ku prendre en charge batu yote balikuwa banaishi grâce ya ile mafrontière, ni kusema surtout bamama banafanya uchuruzi budogo budogo informel entre ile mapays, balisumbuka, majamaa zabo zilisumbuka, na ilikuwa kabisa inabidi l'État ibakamate en charge, ibasubventionne pendant ile période, hein. Hata batu banatumika kumagari, hein, bachauffeur, hein, baboy chauffeur, ile logistique yote inatumika bitu ya magari, banatumika maavion, bahôtesse et tous les autres, Il fallait gouvernement inaba prendre en charge. Malheureusement ma gouvernement zetu hazina vraiment uwezo, haziko suffisamment organisé juu ya kufa vile. Mais ile kabisa ilikuwa défi économique juu ile mafamille zote, ile majamaa zote zilisumbuka mwa ile wakati. Alors défi d'ordre social ni kusema finalement tulikuwa obligé kuishi mséparation les uns envers les autres, juu nayo kawaida yetu ni kutembeleana, kutembelea Banyarwanda, kutembelea Barundi, na Barundi Banyarwanda banatembelea Bakongomani, tunasalimiana, tuko na bandugu, tuko na babeau-frère. Mais alors avec Covid ile yote kabisa haikukuwa tena possible.
Hizo hizo tatizo ziliripotiwa nchini Rwanda na Burundi.
Ndio ina concerne mapays zote. Bon, c'est vrai macaractéristiques ya mapays inapishana, mais madéfis na concerne mapays zote.
Je, unadhani kwamba nchi hizi tatu Rwanda, Kongo na Burundi zimefikiria mradi kwa kupandisha uchumi mkanda ya maziwa makuu?
Ndio ko projet ya zamani na projet tungali tuna inatusaidia leo ni CEPGL. CEPGL ilianza ma 1976, il facilitait échange entre zile pays tatu, juu avec CEPGL leo batu wanavoyage facilement entre Rwanda, Burundi bila kubaexige bitu mingi sa vile visa, sa vile passeport, na ni kitu muhimu sana.
Kama tulivyoona, uharibifu huko hapa na mengi unangojewa kufanyika ili kufufua kati ya nchi za maziwa makuu, na ni kwa njia hiyo tu ndiyo watu wanaweza kufaidika nayo tena, na inapashwa kuwa kipawa mbele au priorite kwa nchi zote za maziwa makuu. Alipowasiliana waziri wa jimbo na anayehusika na fedha, uchumi, biashara na viwanda, anafikiria kuwa swala la kufungwa kwa mipaka limeadhibu wakaaji pande zote mbili za mipakani, hasa wafanyabiashara wadogo wa Kongomani ambao wamepoteza pesa na vifaa, ambao walikuwa wakilazimishwa kutuma pesa kwa wenzao wa Rwanda ili wapate biashara, hali ambayo iliweza kupelekea viongozi wa nchi ya Rwanda na DRC waweze kujadiliana ili waweze kupata suluhisho ya kuweka ile ambao watu wataweza kufuata wakati huo wa janga la coronavirus.
Kulikuwa shida kidogo kufatana na magonjwa yenye ilipata katika nchi nzima na dunia nzima, ile malali yenyewe wanaita COVID-19 ndio ilituma kwa kuéviter malali isiende na ambukizwa kama vile mlisikia ilikuwa inaambukiza kupitia watu. Kulikuwa sheria kidogo kidogo walikamata juu ya kusaidia malali isivuke mipaka na kuisécuriser isiingie kwa kuenda na ambukiza watu, watu wasiwaambukizwe. Lakini kwa saa hii kuna sheria zenye walikamata kwa kusaidia watu wote waanze kuvuka mipaka na kwenda kutafuta shughuli mbalimbali juu ya kujisaidia na kuleta mizigo na kuenda nchi mbalimbali kadiri ya namna ya gisi watu wanasafiri.
Vitu vimewekewa sawasawa, japokuwa kuendesha tena kazi hizo kurudilia isikuwe chanzo ya kuambukizwa tena kwa magonjwa.
Ndiyo, vitu vyote vinawekewa sawasawa, ni kanuni tu yenye walitia juu ya ile mesure njo ilileta labda watu mingi waliona kama kuvuka inakuwa shida. Tulikutanana na wakuu wa nchi ya Rwanda, kwani sisi frontière ya Rwanda na ya Burundi ndio inafanya mouvement za mingi huku kwetu. Tulikamata sheria na kusikilizana, sababu kulikuwa wakati wachuruzi wadogo wadogo waliteseka, wao wenyewe hawavuke, lakini walikuwa wanatia franga yao fasi moya, na zile franga wanatumia mutu mwenyewe hawajue, wanacommande wala chauffeur mwalivuka njo anazibeba, ikakuwa inaonekana mara mingi shida, soit wanaleta mizigo zibaya zinaharibika, soit franga zinapotea. Ndio tulikala tukazungumza kwa kikao, tukaona kama haina mzuri wafungulie watu, lakini watie mamesures sécuritaires ya kusaidia ke mutu mwanavuka wajue kama ni mzima, wajue kama anaweza vuka hatambukiza wala hatambukiwa na magonjwa. Ndio yenye ilitusaidia sana, na ndio maana tulipata msaada kidogo ya Dr. Mukwege kwa kushusha bei ya test ya COVID huku kwetu na Rwanda vile vile kulikuwa bei yenyewe wao waliwapatia, wao wanapata gratuitement, lakini kuna sheria zingine wanakamata kila nchi kwa kujua namna ya kuencadrer na kusécuriser Juu ya kuona malali isiende na tawanyika. Kuna mashida mbalimbali labda ngambo za Burundi, lakini hawafunge frontiere, kueneza tu zile maconditions zenye balitia ile masheria na watu wanavuka.
Wachuuzi wadogo wadogo hakika walikuwa wakilia toka siku nyingi. Je, hiyo kuandaa kikao na viongozi wa nchi jirani ya Rwanda imetokana na hayo malalamiko ya wachuuzi wadogo wadogo, ama ilikuwa pia muhimu wakaaji wote waanze kurudia shughuli zao za zamani?
Na wazo ilikuwa muhimu kwa kurudilia shughuli. Ndio wachuruzi wadogo wadogo wote walilia, sababu wakati unatuma pesa bila kujua nini unauza na marchandise, qualité ya marchandise unauza, ile ni shida zaidi, na ndio maana kulikuwa malalamiko zaidi, na mulisikia hata pesa zilinyanganyiwa, sababu wakati wote wanatia pesa yao fasi moya, yeye hata jua mwenye anabeba pesa anaeneza ngapi. Na kuna ile sheria yenye nasema hauwezi tambuka pesa fulani kwa kuvuka ku frontiere. Alors ule mwenye alitia 1000 francs, mwenye alitia 10,000 francs, hata jua ule mwenye atavuka alieneza pesa gani. Ndio maana ilikuwa muhimu wajiunge pamoja na sisi wote wakuwa na wa serikali ijitie pamoja na serikali ya ngambo pour que batatue shida ya kuvuka.
Timu yetu ilitaka kujadiliana na viongozi wa PFCGL, kamati ya mkoa ya wafanyabiashara wadogo mipakani, ili kujua jinsi miradi yao nyipya inazingatia changamoto hizi. Kwa bahati mbaya, hakuna mtu aliyetaka kujibu maswali yetu. Msikilizaji, wache twende Kivu ya Kaskazini ambapo shirika la kiraia zinafurahishwa pia na kufunguliwa kwa mipaka kati ya Rwanda na DRC, na inadhani uamuzi huo utaimarisha uhusiano kati ya wakaaji wa nchi hizo mbili baada ya muda mrefu wa kimya kutokana na kufungwa kwa mipaka sababu ya virusi vya korona. Placide Nzilamba, katibu wa ufundi kunako shirika la raia huko Kivu Kaskazini, anaamini kwamba mipango inapaswa kuanzishwa katika ngazi mbalimbali jimboni ili kusaidia kifedha wale wanaofanya biashara ndogo ndogo za kuvuka katika kipindi hiki cha COVID-19 ili kuinua uchumi. Anajibu maswali ya mwenzetu Antigone Ntegera.
Viongozi wa Rwanda na DRC walipatana kufungua mipaka kati ya hizo nchi mbili kwa ombi ya wafadhili mbalimbali kama vile shirika la raia. Matokeo inakuwa gani kwa kufungua hiyo mipaka kwa ajili ya maisha ya wakaaji kati ya hizo nchi mbili, nchi memba kwa hizo nchi za ukanda wa maziwa makuu?
Kwa sababu wamechukua jukumu la kufungua mipaka, ni kuwa wanaenda tena kusaidia wafanyabiashara katika eneo hiyo ya nchi mbili, Rwanda na Kongo, wafanye tena kazi zao, pia waweze kuinua uchumi wa jamii zao kwanza, na pia uchumi wa nchi hizo mbili. Kunakuwa wanafunzi wa ngambo na ngambo ambao wanatoka Kongo kwenda Rwanda na wale wanatoka Rwanda kuja Kongo. Hao pia wanapewa tena bahati ya kurudi kwenye shule ili kuendelesha masomo na kumaliza masomo kama wengine. Watu walikuwa hawatembeleani tena kijamii. Tunadhani kuwa itapewa bahati watu wa ngambo na ngambo watembeleane tena, wajenge urafiki, ikiwa wanakutanana tena katika mashughuli mbalimbali ya michezo, ya kanisa, ya kutembeleana kijamii, tunadhani kuwa itaenda kupunguza tena mizozo na kuwaziana vibaya kati ya wakaaji wa nchi hizo mbili.
Hiyo decision, yani hiyo maamuzi inaweza kukazisha hiyo mawasiliano ama uhusiano kati ya hizo raia ya hiyo nchi mbili.
Kweli ambao tumeona katika kanda hili, kila mmoja akibaki kwake siku siku nyingi anaweka mawazo ya kusema mwingine ana mpango mbaya juu yake, na sisi tunadhani kuwa kuwaacha hao wakaaji wa nchi mbili wakutane tena ni kuwasaidia kujadili shida ambazo zinawakumba na kusaidia urafiki na undugu uweze kudumu katikati yao.
Hiyo COVID-19 imeleta matokeo fulani kijamii kama vile kiuchumi kwa maisha ya wakaaji. Na kunivo ya shirika la raia, eske kuna maproje fulani fulani ambazo ziko elabore au kukwa finance ili kuweza kureleve hiyo shida?
Wakaaji waendelee kufanya shughuli zao, lakini wakikingwa na maradhi hayo ya coronavirus. Ya kuhusu Goma, kuna mpango huo mradi ambao unaenda kuboresha namna ya kufanya uchumi kwenye mipaka. Ni hiyo mradi ambao unaitwa PFCGL na ambamo shirika la raia linachangia kama mwanamemba na mwenye kuleta mashauri.
Kwa viongozi ambao wanatumika katika mradi huo kwa kusaidia wafanyabiashara kwenye maboda watumike kazi zao gisi ipasavyo. Huo mradi unajihusisha kikaribu kwa kutengeneza manyumba ya mipaka ili watu wakivuka wavuke bila kusumbuliwa, wavuke wakiheshimu pia kanuni mbalimbali za kupiganisha maradhi ya coronavirus. Kuna pia mipango mingine ambayo inahimiza au wafanyabiashara kufanya biashara yao wakiwasiliana, ili wasiende pia biashara itokee chanzo cha vita kati ya mataifa hayo mawili.
Kwa maoni yako, kwa kumaliza, ni role gani ambayo government ingepashwa kucheza kwa wakati huu?
Government kile ambacho ilipasha kukifanya cha kwanza ni kuweka mpango kitaifa, au hapa katika jimbo la Kivu ya Kaskazini kuweka mpango wa kusaidia kiuchumi, kifedha wale ambao wanafanya biashara kwenye mpaka. Kuweka hapo kwenye mpaka kituo cha kupimisha wakati unataka vuka kwa haraka, wakupime na waone kama hauna maradhi ya coronavirus, kisha ndipo uvuke. Ikiwa umegonjwa urudishwe nyumbani kwa kufuata matibabu. Ni hiyo ambayo tunadhani ingelifanyika ya haraka kwenye boda hizo mbili.
Toka nchi moja hadi nyingine, wacha sasa tuende Rwanda ambapo kufunguliwa tena kwa mipaka kati ya Rwanda na DRC kuna matokeo kijamii na kiuchumi kati ya raia, na hiyo ni kwa hali yoyote, kama vile kajulisha Bi Emerance, memba wa shirika la raia Paruzizi huko Rwanda. Tumusikilize.
Je connais les projets qui encadrent les femmes petites commerçantes qui sont mis en place par Profam Twese Hamwe.
Nafahamu miradi ambazo zafunza wamama wachuuzi wa biashara ndogo, mpango iliyoshimikwa na Profarme.
Et je connais aussi un projet qui va être mis en place par OIM entre les femmes commerçantes du Congo,
Na mimi nafahamu kikundi chengine ambacho kitashimikwa karibu na shirika OIM kati ya wamama wachuuzi wa Kongo pa Bukavu na wamama wa nchi ya Rwanda.
à Bukavu et les femmes commerçantes du Rwanda. Mais ces projets aussi ne fonctionnent pas convenablement parce que les plateformes de ces femmes petites commerçantes, pour le moment, ces plateformes ne fonctionnent pas bien.
Ila mradi huu kwa sasa haitumike vizuri kwa sababu ya maradhi ya COVID-19, jambo ambalo linasababisha hali hii kutoendelea mbele.
Je pense que les autorités doivent mettre en place les mesures pour se protéger et la population doit respecter ces mesures,
Nadhani ya kwamba viongozi wanaweza weka mipango ya kujikinga na kwa raia kuheshimu mipango hiyo. Nchi ya Kongo na Rwanda zinaweza weka kwa pamoja mipango na raia kuheshimu mipango hiyo kwa umakini.
mais rester sans que les frontières soient ouvertes. Et je pense que vraiment ça nous cause des problèmes, car même j'ai remarqué qu'il y a des commerçants de Kamembe qui ont traversé les frontières et à Kamembe, il n'y a plus de circulation comme avant Covid-19.
Kubaki na hali ya mipaka inafungwa inatuwekea shida nyingi, kwani nimeona ya kwamba wafanyabiashara wa Kamembe walivuka mipaka kwa kutafuta maisha nafasi nyingine na kuona namna gani wanaweza uza biashara vyao.
Donc, nous devons aussi, la société civile doit aussi faire la sensibilisation à la population pour que la population puisse prendre en main les mesures de se protéger contre la pandémie.
Shirika la raia yapashwa himiza raia kuheshimu shurti za afya zinazotolewa na viongozi ili wajikinge na wakinge wengine.
Des frontières entre le Rwanda et la RDC a un impact socio-économique entre les citoyens, car la circulation de la population va permettre aux gens de faire leur commerce comme il faut, et va permettre aussi aux étudiants de faire leurs études convenablement et pourquoi pas aux fonctionnaires qui travaillent au-delà, à la RDC, les Rwandais qui travaillent à la RDC et les Congolais qui travaillent au Rwanda.
Ndiyo, mipaka kufunguliwa upya ya kuwa na matokeo ya kijamii na kiuchumi kati ya wananchi, kwani mawasiliano ya wakaaji itaruhusu kufanya biashara yao kama inavyohitajika na itaruhusu wanafunzi kusoma katika hali nzuri, na kwa wakaaji wa nchi ya Rwanda wanaotumika nchini Kongo na wale wa Kongo wanaotumika nchini Rwanda.
Je pense que la réouverture de ces frontières vont permettre
Nawaza kama kufungua upya mipaka itarahisisha kwa wakaaji wanaoishi kando kando ya mipaka kuendelea na kazi zao za biashara na mawasiliano ya kijamii.
à la population transfrontalière de continuer les activités soit économiques.
Kama kunakuwa kufunguliwa upya kwa mipaka, raia kama wanaheshimu vizuri shurti za kujikinga, hapo itahitajika raia waweze kuungana mkono kwa pamoja.
Mais s'il y a réouverture et que la population puisse se protéger contre la pandémie Covid-19, on pourra permettre la chorale ne fonctionne parce que la situation est devenue très difficile.
Wakongomani ambao waliondoka kabla ya maradhi ya COVID bado hawajarudia. Kama mipaka inafunguliwa upya, hiyo itarahisisha raia wanaoishi kando kando ya mipaka kuendelea na mipango yao ya zamani kama ya kijamii na kiuchumi.
Il y a des Congolais qui ne reviennent plus au Rwanda, qui sont partis avant le Covid et qui restent là. Donc, s'il y a vraiment ouverture et que nous prenons des Précautions, ça permettra à la population transfrontalière de continuer des activités socio-économiques.
Kabla ya kumaliza kipindi hiki, tunarudi kwako Placide Nzilamba. Wewe ni mwanamemba wa shirika la raia huko Kivu ya Kaskazini. Umefuata na sisi jinsi uchumi umeziriwa katika kipindi hiki cha COVID, lakini wakaaji wanatarajia kuona mabadiliko katika kipindi hiki ambayo mipaka imefunguliwa. Namna gani utasaidia ama utasaidiaje mchakato huu ama prosesisi huo?
Shirika la raia imegabua makundi yake ile ambayo wanaita maassociation katika vituo ambavyo wanaita kwa Kifaransa de groupe de travail thématique, ni vikundi 15. Tunaweka pamoja makundi ambayo inatumika katika sekta moja ya maisha, na katika sekta ya uchumi wa mipaka kuna hiyo ambayo wanaita maACT, na hiyo maACT ni vikundi vya wachuuzi wa mipaka ambavyo vinatumika na shirika la raia kwa kupewa ile wanaita maorientation. Inabidi kuwe miradi wa kushindikiza hao wenye walikuwa wakifanya uchumi kwenye maboda, wapewe tena gharama ya fedha ili kuwasaidia kuinua tena uchumi wao ambao umeharibika kwa wakati huu wote ambao walikuwa hawatumiki tena. Tunawafunza namna ya kufanya uchumi kwenye mipaka. Serikali hizo mbili za Rwanda na Kongo zimeweka hapo orodha ya vizaa ambavyo vinapaswa vuka bila kulipa, na hiyo orodha ndiyo tunaenda kuhimiza nayo hao wafanyabiashara wa mipaka, kuambia ukienda katika nchi ya Rwanda ukinunua hiki na hiki na hiki hakitalipa kwenye mpaka, na ukinunua hiki kitalipa. Ni kuwasaidia kujua ni biashara gani wanaweza kuchuruza ili wapate kuinua maisha yao ya kawaida. Na kile ambacho tunaweza wasaidia ni kusema ni kuongea na wafadhili ambao wanaweza kuwasaidia kuwapa au mikopo ili waanze tena uchuruzi. Rwanda na Kongo wao wenyewe kwanza wawe na mpango wa kusaidia au wafanya biashara kwenye maboda ya Rwanda na Kongo kwenye mpaka, mpango wa kuwasaidia kuinua maisha yao na kuanza maisha upya.
Bi Marie Jeanne Nzialirwa, wewe ni waziri wa fedha na uchumi. Je, kuna mpango fulani uliotengenezwa tayari na serikali ili kupunguza hatari za COVID na kuinua hali ya kijamii na kiuchumi?
Kwa saa hizi tunafata sisi wote plan zenye zinakamatiwa ku niveau ya uongozi wa juu kama vile wa province. Ndiyo hii malali iligusa sekteri zote, iligusa hata uchumi wa nchi zote. Ndiyo maana tunapaswa jua sasa kama sisi wote tunalazimishwa, kila yoyote anajua kama iko na anatumika na anapata ile yenye anapashwa lipa ile yenye naitiwa tax wala impôt juu ya kupandisha tena uchumi wetu wa nchi. Nadhani ni muda wa kuzungumuza na kuikala na kujua apport ya kila mtu, donc mchango wa kila mtu kwa kulipa vizuri, kwa kulipa uchumi, na sisi wote tutaendelesha tena kuona kama nchi itasimama, sababu malali ndio iko, tunajua kama iko, lakini hatutasimamisha uchumi juu malali iko. Donc tutaendelesha kutumika na tunalomba kusindikiziwa na wote kwa gisi uchumi wa nchi usimame tena.
Tutamaliza na wewe Profesa Efrem Akilimali. Nakumbusha kuwa wewe ni mtafiti. Kama mtafiti unapendekeza nini? Kwa sababu ingawa mipaka imefunguliwa kwa sasa, nchi zinaendelea kukabiliwa na janga hili.
Ngambo yangu nayoona COVID ilikuwa mal nécessaire, ni mal juu ya hii binyume, hii maeffet négatif yayo, mais iko nécessaire juu inarappeler ma gouvernement responsabilité zabo, na responsabilité ya kwanza ya gouvernement ni kumettre en place économie forte, économie ya nguvu, économie itezi promouvoir chakula, itezi promouvoir kazi, économie yenye itezi garantir stabilité ya bei, stabilité ya prix na économie yenye itezi kuwa na monnaie forte. Alors, avec COVID ilionekana gisi kila nchi inapashwa jikazi jitegemee kidogo juu COVID haikutupatia possibilité ya kufanya Maimportation ya kuishi grâce ya ingine mapays juu mafrontière ikuwe nafungana na façon gouvernement inapashwa promouvoir production nationale ni kuinvestir sana mu secteur ya ulimo, ufugo. Et puis en plus de cela, il faut tunakuwa na mainfrastructure za mzuri, tunakuwa na moto, tunakuwa na maji, tunakuwa na mabalabala pour que ile maproduit yote itakuwa produit tukuwe na possibilité ya kuitransformer. Sasa tunaitransformer, tunaipatia valeur ajoutée ya mingi. Sasa tunaipatia valeur ajoutée ya mingi, taongeza ku chaîne de valeur. Sasa tunaongeza ku chaîne de valeur na takuwa na possibilité hata ya kuuzisha ku nchi zingine, na sasa tunafanya exportation, monnaie yetu itakuwa na valeur juu kila mwatataka auze maproduit zetu atatumikisha monnaie yetu, na sasa franka yetu inalombewa inaongeza valeur. Viongozi bakuwe na sens d'esprit ya kuapprendre ce qu'il y a de positif mu Covid, ba mettre en place nouveau modèle économique yenye itezi kuwa résilient na iresiste par rapport ya machoc de n'importe quelle ampleur dans l'avenir.
Wasikilizaji wapenzi, ni kwa maneno haya kutoka kwake mtafiti Efrem Akilimali ambaye analika viongozi wa manchi kutia mkazo kuhusu kazi ya mlimo ili kuinua uchumi katika nchi za maziwa makuu, ndiyo tunaenda kumaliza makala Maoni Yako. Tulizungumzia kuhusu kufunguliwa tena kwa mipaka kati ya DRC na Rwanda. Nini laweza kufanyika ili kufufua uchumi katika kanda la maziwa makuu? Pia tulielewa inakuwa na matokeo gani ya kijamii na kiuchumi kati ya wakaaji. Unaweza basi kutufuata mara tena kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Bye bye na tuonane wakati mwingine.